Ebana, kutoka 255, huyu ni mmoja kati ya maproducer wakubwa sana hapa nchini Tanzania. Ibraah leo ameweza basi kumuishi katika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, wanamuita Mr. T-Touch. Je, wengi wetu zaidi tunamfahamu Mr. T-Touch kama producer. Je, wengine hawamfahamu Mr. T-Touch kama producer? Leo Ibraah ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, "Happy birthday babu Mr. T-Touch." Kaeka keki pamoja na champagne, uishi maisha marefu mzee. Kwa namna moja au nyingine niwaambie tu kwamba Ibraah muda mrefu kidogo ameonekana katika studio za Mr. T-Touch. Yaani mara nyingi zaidi anaonekana katika studio hizo tofauti na studio za Konde Gang. Yaani Konde Gang kule sasa hivi Ibraah kumkuta ni changamoto kidogo. Yaani muda mwingi unamkuta yuko na vijana wa new generation ambao wanakuwa wengi katika studio za Mr. T-Touch. Mr. T-Touch ameweza basi kuwasaidia vijana wengi zaidi, especially vijana ambao katika generation hii ya sasa basi wameibuka, na katika generation pia ya kipindi cha nyuma waliibuka pia kina Young Dar es Salaam. Akaandika kwamba we kijana, happy birthday, ongeza bidii ya kazi, jitume sana, muombe Mungu afya bora, hekima, busara, mengine achia yeye, mapambano yaendelee, Bwana thabiti, Janati Mango alizaliwa. Ibana, kuachana na yeye kwamba yeye mwenyewe binafsi amejiandikia maneno mazuri kama hayo, basi pia Platform ambaye ni moja kati ya vijana wa New Generation ameandika kwamba happy birthday to you mshua Mr. T-Touch, Allah akupe umri mrefu zaidi wenye baraka ndani yake makubwa, enjoy your moment, asante kwa hit ya yako wapi. Kwa namna moja au nyingine nimejaribu tu kuambia kwamba Mr. T-Touch ameweza basi kuwasaidia vijana wengi kuanzia ya kina Young Dar es Salaam, Bilness mwenyewe ambaye tunamfahamu sasa hivi ni Baba Naya, ambaye basi alitoka pia katika mikono ya kwake Darasa. No, I mean kwamba ametoka katika mikono ya Mr. T-Touch. Lakini pia kuachana na hilo, kuna mwamba anaitwa Nay wa Mitego. Nay wa Mitego pia ameishi katika mikono ya mwamba huyu. Kipindi hicho wanajitafuta, walifanya kazi nyingi sana mpaka kwa hivi sasa unaona mafanikio yake Mr. T-Touch. Basi ana uzoefu mkubwa sana wa kazi, na ndio maana unamkuta msanii kama Ibraah, msanii kama Platform, hawa ni wasanii wa New Generation, Vanilla. Ukiwakuta katika studio yake, basi ujue kabisa kwamba kuna jambo ambalo linasukwa na jambo ambalo linapikwa. Pia bila kusahau Mocco Genius ambaye ni moja kati ya maproducer wakubwa sana, mara nyingi zaidi basi huwaga anaenda katika mikono ya Mr. T-Touch. Diana Nyange, muda sio mrefu tu ngoma yake iliyotoka na Mocco Genius, basi itambulike kwamba walikuwa wameitengeneza ndani ya mikono ya Mr. T-Touch. Ibara hii ni moja kati ya combination kubwa sana kwake Ibraah kwa hivi sasa ameweza basi kuipata, kwa sababu wasanii wengi anakutana nao na wanaweza wakashare idea hapa na pale, kuanzia kwa wasanii wa hip hop mpaka wasanii wa Bongo Flava, wengi wao wanakanyaga katika mikono ya mwamba huyu Mr. T-Touch. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.